Kuja interview katikati, uko poa?
Safi.
Sawa, mmetoka kucheza mchezo wa mwisho ambao ni wa Mzizima Dabi. Ni kwa namna gani matokeo yamewanyong'onyesha pia, kwa sababu race zenu zipo kwenye ubingwa, lakini pia hamjatolewa hapa, lakini kukosa alama tatu bila shaka imekuwa surprise kwenu.
Sisi naweza kusema kwamba matokeo yaliyotokea ni ya kimchezo. Si matokeo ambayo yanasema kwamba yametunyong'onyesha tukajiona kwamba tumemaliza ligi, hapana. Naweza kusema kwamba ni matokeo na yametokea ni kimchezo, kwa sababu bado mechi tunazo nyingi na sasa hivi focus yetu iliyokuwepo ni kuelekea katika mchezo wetu uliokuwa mbele kuhakikisha tunavuna alama tatu ili kuweza kujihakikishia tunakaa vizuri, afu kuweza kuhakikisha kila mchezo uliokuwa mbele yetu iliyobaki tunaweza kupata ushindi.
Ilikuwa ngumu kiasi gani dhidi ya Azam FC ambao waliwatangulia, mkaja mkasawazisha, lakini pia mkarudisha goli, lakini dakika za jioni wakalazimisha sare?
Mechi kiujumla ilikuwa ngumu kiasi chake kwa sababu ilikuwa ni mechi ya kimbinu zaidi, kwa sababu Azam wao walikuja na mbinu zao na sisi tulikuja na mbinu zetu. Lakini sisi iliweza kutuasili kidogo kwa sababu tuliweza kuruhusu goli la mapema, ikatufanya tuweze kupushi zaidi ili kuweza kuhakikisha tunapata goli la mapema la kusawazisha na kuweza kupata goli lingine. Lakini naweza kusema kwamba nashukuru kwamba mwalimu naye kuwa aliliona, baadaye akaweza kutupa mbinu ambazo mbadala ziliweza kutufanya sisi kurudi katika mchezo wetu na kudominate mchezo na kuweza kupata goli la pili. Baadaye tukaja kufanya mistake ambayo iliweza kutufanya sisi tukaweza yaani Azam akaweza kusawazisha goli hilo na mchezo ukatoka suluhu, japokuwa ilikuwa si malengo yetu ya kuweza kupoteza hizo alama mbili ambazo tumezipoteza.
Haikuwahi kuwa bato rahisi. Wewe na Pascal Msindo juzi tena tukaona mnapishana na mdogo wake mmoja wa wachezaji ambao pia wanafanya vizuri. Performance yake unazungumzaje Pascal, lakini pia bato yenu?
Mimi naweza kusema ni mchezaji mzuri, mchezaji mdogo, mchezaji mzuri. Anafanya vizuri katika ligi kuu ya Tanzania. Ni mchezaji ambaye anahitaji kukua kimchezo. Naweza kusema kwamba challenge muhimu kwa sababu timing yake ni nzuri na anafanya kitu kizuri. Kwa hiyo ni lazima kumpa salute kwa kile kitu ambacho anakifanya.
Kapombe, sare mlopata juzi imewapunguza spidi na imewatoa kileleni mpaka nafasi ya pili. Ni kweli nyie kuwa nafasi ya pili na tofauti ya pointi moja ni kama inaondoa pressure kuliko nyie ambavyo mlikuwa kileleni mwa msimamo?
Sisi hamna pressure ambayo inayosema inaweza ikatutoa, kwa sababu malengo yetu sisi ni kuhakikisha kila mchezo uliobaki tunaweza kushinda, na hiyo ndio focus kubwa ambayo tulikuwa nayo.
Kwa sasa mna mchezo dhidi ya Coastal Union, lakini kwenye mchezo huo ukiisha ambao bado hamjaucheza, mna mchezo wa dabi ya Kariakoo. Kuna namna mnajiandaa na mechi mbili kwa wakati mmoja?
Naweza kusema kwamba sisi maandalizi yetu tunaanza sasa hivi ni kwa ajili ya mechi ya Coast kwanza, alafu hizo mechi nyingine zitafuata.
Dabi ya muiwazi kweli.
Sisi sasa hivi focus yetu ni mechi ya Coast kwanza, kuweza kuhakikisha tunapata pointi tatu.
Kwenye mchezo dhidi ya Coast mechi ilimalizika kwa sare. Mnapoenda kukutana na Coast raundi ya pili, kuna kitu extra mmewaandalia?
Sisi kama wachezaji tunasubiria katika maandalizi yetu ya mwisho ambayo tutakayofanya kuona ni mbinu gani mwalimu anaweza kutupa kuhakikisha tunaweza kwenda kupata pointi tatu katika mchezo huo.
Zungumza na mashabiki sasa ambao pia huwa mara zote wanawasupport.
Naweza kusema kwamba mimi binafsi, wanachama, mashabiki wa Simba wote kwa ujumla tunahitaji support yao katika michezo ya iliyobaki ya ligi kuu ya Tanzania, kuhakikisha tunafikia yale malengo yetu ambayo tumejiwekea. Support yao inahitajika katika viwanja vyote ambavyo tutaenda kucheza sisi Simba. Tunahitaji support yao kubwa sana ili kuhakikisha tunapata point tatu katika kila mchezo.
Shukrani sana.
Wanahitaji wewe ufanye vizuri kwa muda wote, na nyinyi ni wachezaji wadogo, lakini time ya kucheza itafika. Msipagawe na pressure ambayo iko mbeleni ikaja kukutoa kwenye ile strategy yako ambayo wewe umetoka nayo huko imekufanya ufike hapo. Kwa hiyo na nachoshukuru vijana wangu niko nao vizuri.
Kila mtu anapata nafasi kwa wakati wake, anaonyesha kilichokuwa chake na mwalimu anawasaidia kuweza kuwarekebisha yale makosa ambayo wanaonyesha madogo madogo, kuhakikisha nao wanakuwa vizuri zaidi.
Kwenye ligi kuu ya NBC sasa hivi pengine malengo yenu yapoje kwa sasa hivi kuhakikisha kwamba mnachukua kombe, kwa maana kwamba muda mrefu hamjachukua kwa sasa?
Binafsi sisi yani ni kujitolea katika kila mchezo uliokuwa mbele. Kwa sababu kila mchezo uliokuwa mbele unatuhitaji sisi kuweza kupata pointi 3. Kwa hiyo naweza kusema kwamba pointi 3 huwa zinatafutwa kwa kujitolea kiwanjani, na hilo ndio jukumu letu ambalo sisi naweza kusema kubwa tulokuwa nalo kuweza kujitolea ili kuweza kushinda katika kila mchezo ambao ulikuwa mbele yetu.
Kuna namna Yanga inawatisha msimu huu?
Mimi naweza kusema kila mtu acheze pati yake. Yaani sisi tucheze mechi zetu na wao wacheze mechi zao. Alafu nadhani mwisho tutajua ni nani bingwa, nani amepoteza.
Bana, pamoja sana.
Asante.
Shomari, mambo kwanza.